Mahakama Kuu ya Tanzania masijala ndogo ya Dar es Salaam imewaachia huru watu watatu waliokuwa wanakabiliwa na shtaka la kubaka na kumuua binti wa miaka 7 aliyekuwa mkazi wa Kimara Temboni jijini Dar es Salaam baada ya kukutwa hawana hatia. Hii ni ripoti ya Mariam Shabani alikuwepo mahakamani hii leo ikieleza zaidi.
Akiongea mara baada ya hukumu hiyo, mama wa mtoto aliyefanyiwa ukatili Fabian Gabriel anasimulia namna mwanaye alivyofanyiwa ukatili mpaka kuuawa.
Lakini mimi nashangaa watuhumiwa wameachiwa huru. Yaani walimbaka mtoto wangu wakaona itoshi, wakaamua kumuua, wakaona itoshi, wakaamua kumkata sijui na kisu shingoni, yaani vyote wakamtendea. Mtoto wangu alikuwa na miaka 7. Mimi nimetoka tu shule kipindi hicho. Ametoka shule nimemwandaa vizuri, mtoto wangu ameoga, ameweza kuoga, akawa amelala. Baada ya kulala, mimi nikawa nimetoka kidogo. Kuna sehemu nilikwenda kuangalia biashara ya kibanda, alafu mimi naenda narudi muda saa moja moja, nilimwachia jirani yangu nyumba ya pili ambaye ni msichana wa kazi. Nilikuwa nimemwachia mtoto wangu, narudi namuuliza, anasema Baraka ndio alimchukua akaondoka naye. Kwa mdogo tulikuwa tumemtafuta usiku kucha, mimi sikulala, nililala usiku kwa sikulala hata asubuhi naamka namkuta mtoto wangu, nitaenda kumtafuta maeneo mtakuja, alafu narudi na mtoto wangu amemuua. Amemuua akiwa watatu, Baraka na wenzie ndio alishirikiana kumuua.
Naye baba wa marehemu Tumaini Meta anasema hawajaridhishwa na hukumu hiyo, huku akielezea sababu ya washtakiwa hao kuachiwa huru.
Kilichombana ni damu ya shahawa zilizokutoka ndani ya mwili wa marehemu mtuhumiwa namba 1 na DNA ya damu iliyotolewa mwilini mwake ilipimwa ikaoanishwa ikakutwa mtuhumiwa namba 1 ametenda kosa hilo. Ila kitu kinachombana ni ile damu kilichomtoa hatiani, kile damu iliyotolewa katika mwili wa marehemu na damu iliyotolewa kwa mwili wa mama marehemu ni kwamba hazijapewa namba. Na shahidi au wa pili ambaye ni askari, kitu kingine kichwa cha point alisema jiwe alilotumika kumpiga marehemu kichwani inadhaniwa ni tofali, alilichukua tarehe 16 na yule na maelezo mengine ya askari wa pili inasema jiwe lilichukuliwa tarehe 17. Sasa ndo wakashindwa kujua hilo la tarehe 16 ni lipi na la tarehe 17 ni lipi.
Wakili upande wa watetezi na washtakiwa Hilda Mushi anaelezea kesi hiyo.
Hukumu imeweza kutolewa na bainika kwamba watuhumiwa wote watatu hawana hatia na wameweza kuachiliwa huru. Lakini pia mheshimiwa alienda mbali akasema pande yoyote ambayo haijaridhika na maamuzi hayo basi walipewa haki ya kukata rufaa.
Washtakiwa watatu wa makosa ya ubakaji na uuaji wa mtoto wa miaka 7 leo Oktoba 8 wameweza kuachiwa rasmi, ikiwa zimebaki siku 2 ili kuweza kufikisha miaka 10 toka kutekeleza tukio hilo. Lakini kwa upande wa pili imeweza kubaki vilio na simanzi baada ya familia kuona kwamba haki ya mtoto wao haikupatikana. Nikiripoti kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Mariam Shabani wa EATV.
Haya ndiyo mambo ya kisheria. Naungana na Mwimani Kene.